Big Sunday Live.
Video yako ya Shikilia ambayo uko na Maua Sama pamoja na Young Lunya ni bonge moja la video.
I like that. Yeah. Oh, thank you.
Na nadhani Prof ameendelea kuwa prove vijana wengi wrong kwamba oya, pamoja na kwamba nyinyi mpo kwenye hii generation mnafanya vitu vyenu, mimi pia naweza nikafanya japokuwa nimetoka huko nilikotoka, lakini bado naweza nikaendana na hii generation yenu.
Yeah.
Nakumbuka 2 years back wakati Mwana FA ametoa Uendelea Tu, kwenye ile video alikuwa amekaa Mwana FA, yani hakuna bebe yoyote itamsogelea karibu. Na alichokuja kujibu kuhusiana na ile video, anasema kwa upande wake amesha kuwepo kwenye game kwa muda mrefu, ameshafanya vitu vingi sana kama hivyo kwenye game na kwenye videos, lakini sasa hivi imeshafika kwamba tuheshimiane. Tutafanya video, yes, itakuwa video kali, yes, lakini tusivuke mipaka. Mimi nina familia, nyie mna familia yenu, mna maisha yenu ya mitandaoni na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa Prof ni tofauti. Kiangalia ile video moja bovu sana, watoto warembo mle wabovu sana. Na Prof ni kama yani kazaliwa jana. Yani sisi tunaenda mdo mdo yani pamoja kama kawaida. Kwa upande wako unaichukuliaje hiyo Prof? Na wife pia anaichukuliaje? Kitu kama hicho kwenye video kuna bebes na nini?
Picha linaanza yani kwenye hizi ngoma zangu za recently hivi nimefanya fanya hii Shikilia, sijui utaniambia nini. Ilo kubwa la maadui lenyewe linakuwa around unajua.
Analinda.
Wife.
Yupo.
Na sometimes ananitafutia yeye hata warembo kutoka vizuri kwa sababu anataka nifanye kazi kwa kiwango cha juu.
Nice, nice.
Okay.
Yeah, kwa kushirikiana na director kama hii nimefanya na Anskana, kwa hiyo wife anakuwepo na vitu vingine kama hivyo. Na ananisaidia kwenye mambo mengine.
Okay.
Of course abiria chunga mzigo wako, lakini na ndio maana anasemaga oya wewe jiachie. Kuna wakati najiachia kana miaka 9 hivi, kumbe mzee naitafuta 50, unaelewa?
Oh yeah?
Asante.
Lakini kwa sababu ya uhalisia wenyewe na vitu vingine kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mazingira ni yale yale kama unafanya kazi, kwa sababu hata hawa sasa hivi tumechukua models ni kwamba tumewatoa kwenye makampuni, kwenye modeling centers mnaziita
Yeah.
Agency.
agency. Yeah.
Agents.
Yeah.
Kwa hiyo tumechukua huko, wana walinzi wao na wenyewe wanaangalia. Kwa hiyo hakuna ujinga, ni kazi kazi, mkimaliza mnawarudisha nyumbani, wanapata chao, kila kitu kinabaki hivyo.
Okay. Nice.
Yeah.
Okay. Mimi nataka nigusie hapo katika ngoma yako mpya ambayo umemshirikisha Young Lunya pamoja na Maua Sama. Tunafahamu kwamba kuna kipindi Young Lunya alikuweka katika profile picture ya Instagram na watu wakasema kwamba mmoja akasema kwamba anakukubali sana.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kimempelekea Professor Jay kufanya collab na Young Lunya, au ilitokea tu, ilitokea vipi?
Unafahamu kitu ambacho nilitaka kukifanya tangu mwanzo. Mimi ni shabiki wa Young Lunya. Mmoja kati ya vijana ambao wanachana sana kwenye generation hii.
Yeah.
Young Lunya na michano, milazo, michalazo na vitu vingine kama hivyo. Nilikuwa namzimia tu mwenyewe. Yes, kujua kama ananichukulia mimi kama godfather wake na vitu vingine kwenye game. So ikajikuta tu hivi vitu vinatokea automatically. Yani ni coincidence tu ile inatokea na vitu vingine kama hivi. Nikakuta kaniweka kwenye ile nani, ikaongeza ukaribu of course, ningesema da, kumbe udogo namzimia, lakini nawazimia wengi, lakini naye alikuwa ni mmoja wapo. So nilipoona naye ana appreciate na nani, nikasema nahitaji kufanya ngoma sasa hivi ya kizazi hiki.
Okay.
Kwa sababu unajua sasa hivi kuna beef ya chini chini, sijui kama wengi mnaijua.
Ipi hiyo?
Wale wasanii wa Kongo wale wanakuwa wanaona kama kizazi hiki kinaleta dharau, wakati wenyewe ndo wamechonga barabara.
Okay.
Umeelewa?
Ehe. Wana mamind madogo.
Kwa unakuta unaweza kukutana dogo ukasikia mtu kampiga kibega tu, hakuna sababu, hakuna nini. Lakini ni kwa sababu tu jamaa anaona da, mimi nimechonga barabara, mtoto mdogo anakula mpunga kivipi mzee?
Eh. Eh.
Na vitu kama. So mimi nikataka niondoe hiyo, nitengeneze kitu kipya kwamba ili tufanikishe huu muziki ufike kwenye level ya juu, lazima tuwe na chemistry na ushirikiano kati ya wasanii wa sasa na wa zamani.
Eh.
Wale wa zamani wana heshima yao. Of course wasanii wa sasa wengi hawaheshimu wasanii wa zamani. Lakini pia wa zamani nao pia wana mabifu yao. Yani ukimwona mtu anafanikiwa na anapata mipunga sasa hizi kunaanza kuwa kama na vitu fulani haviendelei.
Yeah.
Sasa ndio maana nikasema lazima nitengeneze ngoma ambayo itahusisha, inatengeneza daraja.
Generation zote.
Inatengeneza daraja kati ya wasanii wa zamani na wa sasa ili tufanye kitu kilicho bora. Nikisisitiza kwamba watu lazima washirikiane, wapendane ili tukienda twende pamoja.
Collabos. Umesema hapa wasanii wa sasa hawaheshimu wa zamani. Unadhani kwa nini?
Asi wana mipunga tu. Wewe unajua ile inavyoleta kiburi mzee.
Mtu anatuna tu. Anavimba kama Amira. Kama
Mimi kuna siku nimeenda club mzee, nimemkuta msanii mkongwe mmoja, yani yeye ni mmoja yani kuliko sisi.
Ehe. Ehe.
Katengeneza njia hizi afu kapigwa ufukwe pembeni.
Ah ah.
Anasubirishwa wamuelewi elewi kwa sababu zamani hata video si hakuna,
Eh.
eh.
TV hakuna. Kwa
Eh.
Eh.
hiyo jamani master, lakini waliokuwa mlangoni pale yani wamevimba, hawamuelewi, anajieleza sana jamaa.
Raia umuelewi
Afu akapita dogo sasa hivi ana watu kama 16 hivi mzee.
na mabaunsa juu.
Ana slide mwanangu, yani umeelewa?
Eti ana slide kali hiyo.
Afu mimi ndo nipo around nikasema, nyie vipi mnamjua huyu?
Oh yeah.
Sasa bro, sasa ile inaleta beef unajua kichini chini.
Oh yes.
Na wale madogo wamepita tu na vitu vingine kama hivyo. So Inaleta ukakasi kwa wasanii wale wa zamani kwamba da hao madogo vipi. Wengine wanawajua lakini sasa ndo zile sasa una nafasi una chochote.
Tambwe,
Lakini yeah.
I like that.
inaumaga kama usema Professor Jay, umesimama mahali afu anakuja dogo ambaye unaamini kwamba wewe ndio umetengeneza barabara, afu dogo anakuja na mabausa, kapoa, kaminya, afu anapicha afu unadundishwa. Ndio kitu ambacho Professor Jay
Tari hiyo.
Sasa afadhali apite tu hivyo, unajua unavyokuangalia.
anakiongea.
Ana yani no salamu.
Anakuangaliaje? Anaangaliaje?
Anakuangaliaje?
Sasa mimi na bahati unajua. Na ule profesa, alafu nilianza mimi muda mwingi nilianza kujimix na hawa madogo, umeelewa?
Legend ya.
Ndio maana nipo around.
Yeah.
Unajua kuna watu tangu miaka 2000 ile mzee hawajajimix kabisa na generation hii.
Walijipoteza.
Wakakaa sawa na wapa ufuku wanaona watoto wadogo. Kwa afadhali mimi tangu kina Diamond wanakuwa, kina Alikiba wanakuwa, na hata wengi ambao mnaoita ma legends sasa hivi kwangu mimi ni watoto wadogo.
Wape ufuku.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah, ulianza kuwapa nafasi muda mrefu kwenye ngoma zako.
Kina Marehemu Ngwea, kama Ngwea unakumbuka anaanza ngoma yake.
Yes.
Kwa sasa hivi mtamuita legend. Mungu ampumzishe mahali pema.
Ndio.
Lakini Ngwea mimi napiga ile promoter na bipu akaiomba, akaipiga ile napokea simu.
Beep. Akaifanya na Dully Sykes.
Kwa hiyo nilikuwa nawapa nafasi tangu enzi hizo. Kwa hiyo hadi wanakuwa wananiheshimu kama father,
Natoa mashavu.
Yes, nawakilisha humo ndani kina AY.
wananiheshimu kama brother. Kina AY, namkuta AY ananisubiri kwenye ngazi za pale radio fulani hivi, yuko kwenye ngazi tayari kashatengeneza verse, anasubiri tu apate nafasi ya kuchana na mimi.
Yeah.
Na kina Mwalimu Complex.
RIP Complex by the way.
Yeah, rest in peace kina Adili na nani.
Yeah, Inspector Harun Babu.
Umeelewa? So nilikuwa na tabia hiyo muda mrefu ya kuwashirikisha na hiyo ndio inanibeba leo.
Yeah.
Kwa kila nikisahaulika hivyo akipita naona da dingi liko pembeni hapa, hatuwezi kulipita hivi hivi.
Awampe ufukwe.
Ehe.
All right.
Sasa yule Young Lunya leo atanipitaje hivi hivi mwanangu wakati nishampa hadithi.
Ah, we, una mashavu
Umeelewa?
All right.
umempa tena.
Ehe.
Big Sunday Live.